Na maamuzi yoyote yanapotoka, mara nyingi huwa yanakuwa na pande mbili. Yana upande ambao utakuwa umefurahishwa na yana upande ambao utakuwa umehuzunishwa au haujaridhika na matokeo au maamuzi ya mahakama. Lakini kwa nchi yetu ya Tanzania, chini ya utawala wa sheria na utawala bora, na tumejiwekea utaratibu mzuri na ndio wa kidemokrasia wa kwamba mtu yeyote mwenye jambo lolote anayetafuta haki ana wajibu wa kwenda kuitafuta haki hiyo mahakamani. Na muhimili huu wa mahakama ni muhimili ambao unatakiwa uheshimiwe, kwa sababu bila kuheshimu muhimili huu, basi tutatengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni magumu sana kwa wasomi na kwa wasio wasomi. Mwandishi wa habari, nikwambie tu kwamba kwenye uamuzi huu wa shauri hili, kwanza wengi wetu wanasheria tulikuwa tukiusubiri kwa hamu, na tunawapongeza wale petitioners au waliopeleka swala hili mahakamani na mawakili wote waliosimama kidete kuhakikisha kwamba wanapigania haki ya wateja wao ili mahakama itoe tafsiri, itoe maelekezo juu ya swala ambalo limeleta utata na kugubika. Watu wengi wamekuwa wakitaka kujua nini kifanyike. Sasa hata mimi nimekuwa nikisubiri kwa hamu uamuzi huo, na mara nyingi mawakili tunachelewa kuongea, haswa swala likiwa mahakamani, lakini likishamalizika mahakamani tunaweza kutoa maoni kama hivyo uniuliza, naweza kuambia maoni yangu mimi, mahakama imetoa position yake, na whether tumefurahi au hatujafurahishwa na maamuzi hayo, wasomi wanasheria ambao ni nguli kabisa waliokuwa wakiendesha kesi hii wanaweza kujua taratibu stahiki wanazoweza kuchukua kutafuta haki yao zaidi kama mtu hajaridhika. Kwa mfano, petitioner labda hajapata alichokitaka kutokana na uamuzi huu, upo utaratibu wa kimahakama wa kutafuta haki yako kama haujaridhika nayo kutoka ngazi moja kwenda nyingine. Ndugu mwandishi wa habari, hii si mara ya kwanza kwa maamuzi kutolewa na Mahakama Kuu lakini yakawa hajampendeza mtu. Nitakukumbusha, na wengi waliopo hapa Tanzania wanakumbuka kesi ya mgombea binafsi ilitoka Mahakama Kuu, watu hawakuridhika, ikaenda Court of Appeal, mahakama ya rufaa, watu hawakuridhika, ikakaa Court of Appeal, mahakama ya rufaa, full bench, watu hawakuridhika, ikaenda mahakama ya haki za binadamu ya Afrika na ikatolewa maamuzi. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kimahakama tunaita judicial process wa kuchallenge au kupinga au kama hujaridhishwa na maamuzi yote kufanya. Na huu ndio utawala bora, na huu ndio utawala wa sheria, wa kisheria. Na sisi kama mawakili tunasema tunawapongeza wenzetu walioshiriki kwenye zoezi hilo la kupambania haki ya wateja wao, ambapo ni haki ya watu wengi. Inawezekana Watanzania walio wengi walitaka kujua nini mustakabali wa swala hili la mkataba unaohusu bandari wa nchi yetu na hawa wawekezaji. Je, haki zimezingatiwa? Je, haki za Watanzania zimezingatiwa? Na mahakama imezungumza kwenye ile hukumu ni ndefu. Mwandishi wa habari, mimi nimeisoma na ni ndefu, imetoka jana, nimeipitia, ni ndefu. Na waheshimiwa majaji wameandika vitu vingi. Kuna vitu vya msingi mimi ukiniuliza binafsi nimeviona ambavyo mahakama ime take note kwamba kuna vitu vinapaswa kufanyiwa marekebisho kwa kufuatisha mkataba wenyewe unavyotaka, kwamba kama haviko kwa maslahi ya Watanzania, mahakama imetoa angalizo kwamba kuna vitu vinapaswa vifanyiwe utaratibu wa kurekebishwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.